Na mtazamaji, taarifa ifuatayo, kwanza kabisa ningependa tuwe katika ukurasa mmoja, hasa pale baada ya wabunge kudai shilingi bilioni 2.2 kama pesa ambazo watakazopata kama kiinua mgongo watakapokamilisha muhula wao wa miaka 5. Wakenya wakajitokeza wakapiga kelele hadi ikapelekea ile barua iliyoandikwa na Lulu Hassan kumuidhinisha Rais Mwai Kibaki asitie sahihi mswada huo, basi na haukutiwa sahihi. Lakini wabunge sasa wameamua kushika Wakenya mateka baada ya Rais Mwai Kibaki kukataa kata kata kuidhinisha marupurupu yao ya shilingi bilioni 9. Bunge sasa limeitisha ama limetishia kutopitisha ule mswada wa kuongeza ushuru ili kufanikisha juhudi za kuongezea walimu mishahara na marupurupu yao, katika kile ambacho kilichoonekana hii leo kama mbinu ya kulipiza kisasi. Wabunge hao sasa wanataka kuelezea jinsi mishahara ya mwenyekiti wa CIC uliongezewa kutoka shilingi 400,000 na kufikia shilingi milioni 1,200,000.
Order, members.
Madam.
Liligeuka na kuwa jumba la makelele.
Members. Honorable members, just please. Honorable members.
Madam, 2 minutes to clarify.
Hii ni baada ya Rais Mwai Kibaki kukataa kuidhinisha ule mswada uliokuwa ukiwapa marupurupu ya shilingi milioni 9 kila mmoja.
For once, we are not going to be ashamed to fight for our rights, because our rights are enshrined just like the rights of commissioners and other public officers.
Na hatua walioamua kuchukua sasa ni ile ya kuwashika Wakenya mateka na kutishia kulipiza kisasi.
The government intends to bring new tax measures to this house to approve so that it can get money to increase some of the salaries to commissioners and other offices. Information I'm giving the minister is do not bother. This house will not approve the proposed VAT Act. Simple, period.
Boni Khalwale alipoanza kujitokeza kama msamaria mwema wa kuwatetea Wakenya hakusazwa pia.
It looks like members of parliament, other state officers, we are now fighting over public resources. Could we not pause for a moment, allow this commission to advise the national government so that members of parliament can know what they will earn, other state officers will know what they will earn, instead of being seen to be fighting over these salaries and business, and in the process making our politics unnecessarily difficult, making our lives ridiculous. Madam Speaker, members, we forget about this thing. Let us move on. This thing to be reviewed. Yes, you can boo me. It is my opinion. I'm in the minority. Madam Chair, Madam Speaker.
Order, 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 members. Order, members.
Moto na ukaelekezwa tena kwa mwenyekiti wa tume ya kutekeleza katiba mpya Charles Nyachae aliyekuwa ametishia kupeleka mahakamani wabunge waliopitisha mswada gizani.
These commissioners have condemned this house as composed of people who are greedy, who are not caring about Kenyans. And yet, when we look here, for example, Commissioner Nyachae, he earns over 1.2 million.
How did the salary of Charles Nyachae move from 400 to 1.2, and who gross and who are involved in the negotiations?
They refused to take the salary they were given. They even sought intervention from CIOC, which was not granted. So they bulldozed the government.
And I want to tell you this, how Nyachae is misplaced, confused, deceitful, and when he says...
Keynan ndiye aliyewasilisha mswada uliozua utata na hakuwa tayari kunyamaza.
Question members of parliament on their legislative role on issues that they said here, then it means Nyachae is an agent of impunity. Nyachae does not follow the law.
Spika aliamua kumzimia kipaza sauti.
Out of the chambers, Honorable Mbuvi.
Na kisha mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi akatupwa nje na Charles Keter akaadhibiwa kwa kiboko hicho hicho.
President.
Order, Honorable Charles Keter.
Ni hasira ya kutopata shilingi bilioni 9, utasema. Purity Mwambia, KTN Leo.